Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Sabra
Sablai.
na ujumbe wake ambao ameweza kuandika kama mashambulizi kwa kile ambacho waliongea jana Queen Darleen pamoja na Isiaka Mtoro, au sio?
Kweli.
By the way, kitu ambacho amekifanya Juma Lokole ni kwamba ameposti kwenye akaunti yake Instagram ule ujumbe ambao Sabra ameweza kuandika kwenye Insta story yake, nadhani tumesha kuletea kwamba eti mimi ni mchawi mimi,
Kweli. Akasikitika kwanza.
akasema alhamdulillah,
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
ila mzigo wa vijora bado upo.
Kwa anatembea na mambo ya uchawi ila anatangaza biashara yake. Kwa bado biashara inaendelea kama kawaida japokuwa anazushiwa ana mambo ya kishirikina.
Anapitia mazito. Unaona sasa kwamba eti mimi ni mchawi mimi kweli.
Kwamba ana kweli.
Unaona sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba Sabra bwana kwa hiyo anapitia njia hii kutangaza biashara yake. Huyo dada ni mjanja kwelikweli, kufa kufaana.
Kwamba anatumia gia ya uchawi kupromote biashara yake.
Tunasema kwamba kwani wachawi sio binadamu? Yeye auze majora yake tu bila kutafuta huruma kwa wachawi wenzie. Hey.
Jamani. Kwamba wachawi sio binadamu.
Eti anatafuta huruma kwa wachawi wenzie. Jamani. Kwa sababu kwamba Juma, weke ile video alosema Isihaka kama Sabra ametoka naye mbali sana. Unajua jana Isihaka ameweza kumsifia sana mdada eh?
Ya sana.
Ameweza kusema kwamba Sabra mimi nimetoka naye mbali na kuachana naye sitegemei na haitotokea.
Kwa sababu tumetoka mbali na tumetafuta mpaka leo hii najulikana Isiaka ana pesa. Maanake Isiaka mfanyabiashara mkubwa, ana maduka mawili
Ana maduka mawili, ana maduka nguo, ana maduka la spare, magari, lakini vile vile ana studio.
Za magari.
Uko vizuri.
Yuko vizuri.
Kwa pesa ipo.
Mfanya biashara pesa ipo.
So anasema yote hayo mchango wa Sabra ni mkubwa.
Kubwa sana. Mkubwa sana. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wako vizuri, anakuja kwenye maisha yako na unafanikiwa. Na pia kuna wanawake wengine unakuja tena kwa mtu wa ugomvi, yani unashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo ukiwa mwanamke mstaarabu nini, tunawataka hao sisi.
Lakini unakuta huyo huyo tena akienda kwa mtu mwingine tena anamsababisha yule mtu afanikiwe eti.
Yupi?
Unakuta hamjaendana tu wewe na yeye, lakini yule mwanamke akimove akaenda kwa
Akienda sehemu nyingine anafanikiwa, ya anafika kule anakaa kabisa anatulia na maisha yananyoka.
kweli. Kwa mwingine akaja akasema kwamba naye huyo ashukuru tu mumewe kamuoa Queen Darleen. Tungemjulia wapi? Sangekuwa kama mimi tu.
Kwa sababu ange watu wa kawaida sana.
Kwamba ashukuru mume wake amemuoa Queen Darleen.
Ama Queen Darleen. Kwa maana yake inawezekana ni point kwamba bila Queen Darleen tusingewafahamu.
Sabra na Isiaka hata kidogo.
Kabisa.
Hata kidogo.
Huenda labda kwa baadaye.
Kwa sababu kama ni biashara, kuna watu wengi wana biashara.
Wanafanya wengi sana, wafanya biashara wengi mno, wafanya biashara. Ai, wengi sana, wengi, lakini hawajulikani.
Tena wakubwa.
Kwa maana yake kuwa karibu na familia ya Diamond ndio kimefanya wameongezeka zaidi, wamejulikana zaidi na zaidi.
Kwa sababu kwamba hivi mtu ukikaa kimya unapungukiwa nini jamani? Manake watu hawapendi labda anavyoongea ongea.
Anavyokaa anajibizana.
Sasa kwamba hata mimi nashangaa hadi ananifanya nihisi ni kweli. Mbona Lulu ametukanwa sana lakini haongei kitu chochote? Watu wanashindwa nini kukaa kimya? Kwa sababu kwamba akae kimya wakati anaumia na anatangaza biashara yake. Anasema kwamba ingekuwa anajibu bure sawa, lakini kama mtu anawajibu na kutangaza biashara yake, mjanja huyo.
Kwa maana yake yeye anapromote biashara yake.
Yaani anapromote biashara yake kwa kutumia matusi ambayo ametukanwa.
Okay. Kwamba vijola vipo. Mimi naambia ni mchawi kweli.
Vijora vipo.
Alhamdulillah, lakini vijola bado vipo. Kwa maana yake anapitia mle mle. Kwa watu wataenda kuangalia Sabra analalamika bana, akasema hivi na hivi, lakini anakutana na tangazo la vijola. Wataenda dukani kwake. Kuna wengine pia wataenda kusema ngoja niende kwa Sabra leo nikamsikilize, nikapiga naye story kuhusiana na ile issue ya waliokuwa wanaongea jana. Anaenda pale afika anasema vijola shilingi ngapi ni ananunua, kisha nunua tu anaweza kumpigisha story. Vipi jana ndugu, nimesikia bana, naambie. Unajua mnaanza kupiga story.
Huyu hapa anasema kwamba we kuweza nyoo Nyie ndo mnajizalilisha hadi kujizalilisha kwa ajili ya mapenzi. Sasa hivi mnajifanya wazuri kwenye comment. Umeelewa eh?
Kwamba
Kama kuna watu ambao hawawezi kuvumilia lakini wanajifanya wazuri kwenye comment.
kuvumilia kwenye comments.
Sasa nyamaza tu, kwani kunyamaza shilingi ngapi?
Ukimkuta yeye anakuwa tofauti kabisa, hata hawezi hata kuvumilia.
Kwa sababu kwamba wewe ulitaka tangaze yako Juma Lokole. Mbona kila siku unatangaza tamthilia ya Jua Kali, si biashara yako hiyo? Anasema kwamba unavaa viboksa, si biashara yako pia? So kila mtu ajivunie chake bwana.
Atangaze biashara yake kila mtu.
Kwa Juma Lokole anapokuwa anapost vile yuko kwenye kiboksa anaogelea nini, ni biashara yake.
Atangaza boxer.
Mwingine sasa kwamba aende zake huko, asituchoshe bwana. Si wao, kwani bwana ni kwamba kwani bwana ni wa Tanzania nzima. Kwendeni huko na bwana yenu mwenye pua kama kiko. Jamani.
Jamani, Sabra nani anaambiwa hivyo?
Eti sijui Isiaka, sijui hapa Sabra ndo anapua kama kiko.
Nanili mume wao Isiaka.
Ndo anapua kama kiko.
Jamani, ana mambo. Lakini Queen Darleen hiyo pua mnasema yeye anasema ndo anaipenda sana.
Huyu hapa anasema kwamba ila mambo mengine anauma jamani, kuwa muda kwamba kuna muda mwingine namuonea huruma sana huyu mdada. Huyu mwingine akasema kwamba tena walikuwa bize kumsifia, labda walimpigia simu. Kwa sababu kwamba yani ka huyu dada kazidi jamani, hatukai kwamba hatukatai nauma, lakini ifike kipindi akubali, akubaliane na matokeo tu kwamba hakuna mwanaume wa mmoja. Asipooa basi atachiti tu.
Atakuwa atachepuka nje, atatoka nje ya ndoa.
Hivi ni kweli kabisa? Sio kweli.
Mbona sisi tupo tumetulia.
Mbona sisi tumetulia.
Kuna watu ambao tunadumu kwenye ndoa kabisa, yani hutaki kwa sababu hamna faida yoyote.
Tulia zetu safi.
Kwa sababu alichonacho mwanamke mke wangu ndo anacho jirani. Kama unataka ufundi mwelekeze mke wako, mwambie fanya hivi, fanya hivi. Sasa ili uweze kuenjoy maisha.
Taka ufundi kwenye mapenzi.
Haina haja.
Umeyasa kwamba ninachokiona kwa huyu mdada hajapenda mumewe aongeze mke kabisa. Japo dini na ruhusu na inauma, lakini ifike pahali tuseme alhamdulillah maisha yaende. Inavyoonekana kweli apendi na Sabra hajapenda.
Apende mume wake aongeze mke. Hiyo dini inaruhusu.
Kwa sababu kwamba eti mimi mchawi haya, nauza barafu kubwa, kwamba nauza barafu kubwa. Azaa kwamba ziyeyuki wiki nzima mkoani na tumba. Kwa sababu kwamba dua lake lipo wapi? Hata kama sivagi vijora haki nitaenda kuwanunulia jirani zangu. Huyo dada is so creative.
Ni mbunifu.
Kwamba ameuliza kwamba duka lake liko wapi?
Liko sehemu gani?
Kwamba hata kama sivagi vijora haki nitaenda kuwanunulia majirani zangu.
Wavae.
So anasema huyu dada ni mbunifu sana.
Dada ni mbunifu sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.